Na mtazamaji, karibu tena kwenye Majira ya EBN saa 1. Jina langu ni Emmanuel Maro. Karibu kwa taarifa ambazo tumekuandalia kwa kina na tendeti. Na tukianza na taarifa ambazo tumezipea kipaumbele ni kwamba mahakama ya Nairobi imemwachilia huru mmiliki wa jumba la biashara huko Embakasi ambapo gesi ililipuka na kuwaua zaidi ya watu 10 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 300 usiku wa Februari tarehe 1. Hakimu mkuu mwandamizi Dolphine Alego alimwachilia Derrick Kimathi, mmiliki wa Maxis Energy Nairobi Limited, kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 500,000 na bondi mbadala ya shilingi milioni 2. Idara ya upelelezi DCI na mkurugenzi wa mashtaka ODPP walitaka Kimathi azuiliwe kwa siku 14 zaidi ili kuruhusu wapelelezi kukamilisha uchunguzi unaoendelea. Hata hivyo, Inspekta wa polisi Isaac Kariuki wa makao makuu ya DCI eneo la Nairobi aliambia mahakama kuu kuwa timu ya wapelelezi ilikuwa imerekodi taarifa za mashahidi 363 hasa walioathiriwa.
I can give you some.
Now, Your Honor, we need to record statements from 30 more victims who we have identified, and also neighbors of the incidents. They are now coming out to speak, so we had to record their statement. And we feel if a suspect is released, he may interfere with the neighbors, that they will not agree to record their statements. We also to undertake an autopsy and a DNA identification of one of the victims. We are yet to obtain clearance to visit Tanzania and also now to Uganda for the two, so that we establish the two sources of the purported gas of the two trucks. We have to get that, Your Honor.
Mr. Kariuki, please let me assure you.
So the matter, the investigation diary is already on record. It has been typed.
Do you have it with me so that I check what you did on Friday?
With the direction of the court, it can be provided, Your Honor.
Mr. Kariuki, you want me to ask Honor to give me more time so that you can keep him for another 1 day so that you get 15 days. As you stand, can you show me the investigation diary so that I verify whether you took him out and wanted to interrogate him?
Your Honor, with the direction of the court, that can be provided.
The court is not going to direct you as to whether or not you answer my question. From a personal knowledge, Mr. Kariuki, do you know whether any of these articles, 49, 50, 157, 159, give the court authority to extend time?
Yes, Your Honor. Yes, Your Honor.
Thank you. That is good enough for me. Now, let us look at what you are asking the court. For what reason do you want to show the court the list of witnesses? Is this the court hearing this matter other than this application?
Your Honor,
Prayer number 3.
I would want the court to appreciate the nature of the investigations we are doing.
Oh, you want to impress the court. That is good enough. That's good enough.
Na tukisonga, mamia ya wanafunzi walijikuta wakikwama mjini Eldoret hii leo, huku serikali ya kaunti ikitekeleza agizo jipya la kutaka matatu zote kuhudumu kutoka ndani ya kituo cha basi cha Eldoret pekee. Agizo hilo lililoanza kutekelezwa ghafla liliwashangaza wengi na kuwafanya wanafunzi kukosa usafiri wa kwenda maeneo mbalimbali ikiwemo Nairobi na maeneo mengine ya Kenya. Hatua hiyo ya serikali ya kaunti ililenga kurahisisha uchukuzi wa umma na kuimarisha udhibiti wa shughuli za matatu katika eneo hilo. Kulingana na agizo hilo, matatu zote zilipewa jukumu la kuwachukua na kuwashusha abiria katika kituo cha basi cha Eldoret pekee. Mabadiliko hayo makubwa yalitokana na mfumo wa awali ambapo matatu zingeweza kufanya kazi kutoka maeneo mbalimbali ndani ya mji huo wa Eldoret.
Because county government inatuambia twende main stage. Pale main stage hakuna space. Hakuna hata magari yenye iko huko haitoshi huko.
Kwanza ni shamba.
Hakuna facilities, hakuna maneno kama social facilities kama choo, offices, hakuna hizo zote. Na wanatuforce tuende huko. Jana tumepewa court order ya kwamba tuendelee kukaa hapa. Leo wametuamkia asubuhi, wametutoa magari zetu, imechukuliwa imeenda yard. Wanafunzi walikuwa wanafunga shule, hakuna mwanafunzi amechukuliwa. Kutoka asubuhi watu wamekuwa stranded hapa stage. Hakuna kitu yote inafanyika. Tukijaribu kutafuta audience na county government, hakuna kitu, hakuna mtu ana take responsibility. Tukiuliza Enforcement director wa enforcement anasema sio mimi. Ukiuliza huyu anasema sio mimi. Nenda mpaka kwa waziri, kila mtu anasema sio mimi. So magari zetu zimechukuliwa, hakuna kazi inafanyika, wanafunzi wamejaa hapa, hakuna mtu anawapepa. Unfortunately, hii kitu tena inakuwa na favoritism. Kuna some SACCOs wamekubaliwa waendelee kufanya kazi kama North Rift pale. Sasa ule ni mtu mmoja lakini wamekubaliwa wafanye kazi. So sisi tunaona hapo kuna favoritism hapo.
KSS.
Kuna KSS na hapo tunaambiwa hiyo ni ya deep state. Sasa kama wewe si wa deep state, hakuna kazi unafanya.
Utaongea.
Siku hizi watu hawaheshimu court order, sababu tulikuwa tumepewa notice ya kuingia stage ndani, lakini hatukuridhika, tukaenda kotini. Lakini jambo la kushangaza tu, mambo yenye tumeona leo ni watu kutoheshimu court order, na tumeshindwa hii Kenya, mambo ikiendelea hivi tutakuwa kwa mikono ya nani? Tutapata justice wapi? Sababu saizi watoto wanaumia, wanafunzi ilifaa wasafiri, lakini saizi wako stranded. Ni hayo tu.
Zaidi ya magari 50 zimeshikwa ziko yard. Na ikifanyika hiyo yote, mimi mwenyewe ni wakili na niliona kwamba kuna pending case before the High Court of Eldoret. Kuna an existing court order barring the county government of Uasin Gishu from actually interfering with the matatu crew. Lakini leo yenye tumeona wamekaidi ile amri ya koti na wakaenda wakachukua. Basi mimi kama mtetezi wa wanyonge ama mimi kama mwakilishi wa yadi kama hii, tunataka kupea ultimatum hii serikali ama wale wenye wamejihusisha, sababu kuna watu tunawajua na tutawataja masaa ikifika. Tunataka kuambia by the close of today zile magari zinafaa zikuwe zimewachiliwa, namba moja.
Na kwingineko, sawia na hilo ni kwamba shughuli za uchukuzi zinatarajiwa kuimarika zaidi eneo la Chepkube, eneo bunge la Mlima Elgon, kaunti ya Bungoma, baada ya gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka kufungua rasmi daraja lililounganisha eneo la Chebwek na Chepkube. Hata hivyo, mwanaripota wetu Duncan Koba anatuarifu zaidi kuhusiana na hilo.
Akihutubu wakati wa hafla hiyo, Gavana Lusaka amedokeza kuwa daraja hilo litawezesha wananchi kusafirisha mazao yao kwa urahisi kutoka shambani hadi sokoni, huku akiongeza kuwa hivi karibuni watazindua kiwanda cha kusaga majani chai eneo bunge hilo la Mlima Elgon.
Imeshinda, nikasema kama haiwezi kutengenezwa wakati yangu mpaka Yesu Kristo mwenyewe atarudi ndio itengenezwe. Na kuna hata ile ya Kapkota bridge ya Kapkota tunaenda kulaunch next week. Pia tunataka kutengeneza hiyo, na pia tujaribu kuangalia kwamba mabarabara za eneo hii pia imetengenezwa. Tuna pia mpango katika Mount Elgon ya kuleta factory ya majani chai. Mheshimiwa Rais na serikali yote itakuwa hapa. Na mojawapo ya projects ambayo tutatembelea ni kuja kuona mambo ya factory ya kahawa, amini ya majani chai hapa Mount Elgon, kwa sababu wiki moja itakuwa ni wiki ya mambo ya agriculture. Theme ya mwaka huu Madaraka ni food security and agriculture.
Wakati huo huo, Gavana Lusaka alifungua rasmi chumba cha akina mama kujifungulia katika hospitali ndogo ya Cheptais, huku akiwaonya wananchi dhidi ya unyakuzi wa ardhi ya serikali, akizitaka idara mbalimbali za serikali kuhakikisha zinapata hati miliki za ardhi ili kuzuia unyakuzi huo.
Pia ambulance, na nimeambiwa shamba hapo tunataka tuharakishe kwa sababu watu wamekuwa na nia ya kuchukua mashamba ya serikali. Kuna shamba hapo ya hospitali nataka tuharakishe fast track, vile mheshimiwa ameuliza mpate title deed. Sababu kuna watu wamepata mashamba and they don't change. Ndio unaona watu wanalia kule Bungoma. Mtu alikwenda kuchukua plot ya stadium na umekaa hapo sasa, nataka kutengeneza vijana mahali ya kukaa, wewe kwa stadium tunakwambia utoke, kama utoki tutakutoa. Kwa sababu hiyo sio shamba yako. Hata huku tunataka watu, ukikuwa na shamba make sure you have proper documentation, hiyo shamba uone kwamba ni yako.
Kwa upande wake, mwakilishi wadi ya eneo la Chesikaki Maruga Sero ametoa wito kwa Gavana Lusaka kuhakikisha kuwa wanaweka vifaa vya kutosha katika hospitali ya Cheptais ili kupunguza msongamano wa wagonjwa katika hospitali kuu ya rufaa ya Bungoma, huku mwenzake wa Cheptais Martin Cheseto akiweka wazi mipangilio ya upanuzi wa soko la Cheptais.
Kama ukienda Bungoma Referral Hospital utakuta kwamba watu wamejaa kabisa, mpaka wengine wanalala chini. Hiyo hospitali ya Cheptais, wacha tujaze facilities yote, tuweke x-ray, tufanye scanning hapa, alafu congestion ya Bungoma itaisha na kule itakuwa bado ni shida. Pata ajali ya pikipiki, bahati mbaya mguu ivunjike, ni wapi? Bungoma ama Webuye.
Nashukuru mnada iko inaendelea na kuna national government is going to construct market hapa Cheptais.
Tuko katika advanced stage ya kuacquire land, but unfortunately the valuer has delayed us, and that's why it's delaying the project ya national government. Naamini kwamba as soon as we buy that land, we finish the transactions.
Naye waziri wa barabara katika serikali ya kaunti ya Bungoma Bonventure Chengek amewahakikishia wakazi wa eneo hilo kuwa wizara yake imo mbioni kukarabati barabara na ujenzi wa daraja tofauti eneo hilo.
Hiyo daraja ilikuwa kizungumkuti, lakini tumetengeneza. Imechukua muda, lakini tukasema tuitengeneze. Katika upande ya Cheptais Ward tukishikana na Cheseto, tulianza na barabara ya Rocho kwenda Bihutu, tumemaliza. Saa hizi tuko tunatengeneza barabara ya kwenda Cheptia. Pia tunatengeneza barabara ya Kamata mpaka Kang'anga. Tukienda upande ya Chesikaki tunafanya kazi karibu sana na Msero. Msero ni muungwana sana. Tunafanya naye kazi ya barabara kutoka Toroso kwenda Tuikut mpaka Kapchekui. Pia upande ile tunatengeneza barabara ya Kimabole mpaka Embakasi.
Duncan Koba, EBN TV, Bungoma.
Naam, shukran sana Duncan Koba kwa ripoti hilo ambalo umetuandalia. Na tukisonga mbele, huku kongamano la kibiashara kaunti ya Homa Bay likiingia siku ya pili hii leo, kinara wa Azimio akiwa mgeni mwalikwa alitoa wito wa kukomeshwa kwa mashirika mawili muhimu ya barabarani, akisema ni kikwazo cha mafanikio ya ugatuzi humu nchini. Haya yanajiri siku chache baada ya magavana kutaka mashirika hayo mawili yavunjwe ili pesa hizo zinazotengewa zipelekwe kwenye kaunti moja kwa moja. Waziri mkuu huyo wa zamani alisema mamlaka ya barabara za mashinani nchini KeRRA na mamlaka za barabara za mijini ya Kenya KURA hazina manufaa tena chini ya mfumo wa serikali za ugatuzi.
The Kenya Rural Roads Authority, KeRRA, the Kenya Urban Roads Authority, and Renewable Electrification and Renewable Energy Corporation all need to be handed over to counties. And I want to say this without fear of contradiction. I was the Minister of Roads, Housing and Public Works. I'm the one who introduced KURA, KeRRA, and KeNHA. But that was under a unified system of government. With a devolved system of government, you don't need KeRRA, you don't need KURA. All of them should be surrendered to the county governments. Freeing these bodies would empower counties to develop low-cost alternative sources of energy like solar parks, wind energy, geothermal power that is abundant in this lake region, that requires a different kind of infrastructure, removing the barriers that prevent the attainment of full potential. As much as possible, counties have to reform and deregulate in order to perform.
Na mtazamaji, waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed alikaribishwa Jumatano hii leo na Rais William Ruto katika Ikulu. Ahmed aliwasili nchini Jumanne jioni ambapo alipokelewa na Rais Ruto katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta. Kufuatia kuwasili kwake Ikulu, waziri mkuu alikaribishwa na Rais Ruto na mkewe Rais Rachel Ruto na mkuu wa majeshi wa ulinzi Jenerali Francis Ogolla. Kama ishara ya heshima na kutambuliwa, tukio lilianza kwa kuchezwa kwa wimbo wa taifa wa Ethiopia na nyimbo zingine za taifa za humu nchini.
The President and the Prime Minister, together with the delegations, will retreat for bilaterals. It's not something you really expect to stay for so long, owing to the fact that There was a joint ministerial commission last week.
Na kwingineko, tamasha la maigizo limeng'oa nanga leo katika kata ndogo ya Makadara. Tamasha hilo linafanyika katika shule ya msingi ya Bidii, kaunti ya Nairobi. Baadhi ya shule zinazoshiriki katika tamasha hilo ikiwemo St Bahatika, Happy Land na Rabai Comprehensive School. Densi za kisasa, nyimbo za kitamaduni, vichekesho, mashairi na michezo ya kuigiza ni baadhi ya maonyesho ambazo shule hizo zimejitokeza kwa wingi kushiriki, kwa kuwa michezo hizo husaidia kwa mafunzo ya mfumo wa CBC na pia michezo husaidia kukuza talanta za watoto ama wanafunzi. Nyanjani, runinga EBN ilizungumza na mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Bidii, hata hivyo mwenyekiti wa kata ndogo ya Makadara na mweka hazina pamoja na wanafunzi ambao walikuwa wakifanya tamasha hilo.
Ni tamasha za shamra shamra za kuonyesha ubabe wa talanta almaarufu Drama Festivals. Nimejumuika hapa katika shule ya msingi ya Bidii ili kuangalia ni namna gani ambapo wanafunzi wanaweza kujumuika na kuonyesha ubabe wa talanta zao.
Called Alice Obamba. We normally start our festivals late in the month of November, where we have our national workshops, which was held in Nakuru High School. That was in November. Then after that, we come and we held our regional workshops, which were held in St. George's Primary, that in the month of January. And then after that, we do have our planning meetings. So we start with the planning meetings, which are starting from the regional level, and then we roll them down to the sub-county level. So we are here because before we started this festival, we had a planning meeting where we planned and we made a program which we are following. It's a 2-day festival. We started yesterday. Yesterday we did the ECDs, the lower, and the learners with disabilities, that is SNE. I'd love to tell the parents that co-curricular is not a waste of time. It pays, and learners who are engaged in this, there's nothing they're losing. I'm a beneficiary of this. I'm a mother of an actor, Sanchez of Becky. Yes. So I do encourage learners to do such like things. Yeah.
My name is Rafaela Kanya, the head teacher at Bidii Primary School. A big number of learners from different schools in Makadara sub-county. The project was a bit, it was okay, yeah, because the teachers and the managers worked together and you were able to get what you wanted as per the preparation. You have also seen the way it is. No, this is continuous CBC learning. You are developing and nurturing the talents, which is meant to be continuous. So it has nothing to it has not affected the learning at all, because you are now developing the learners' talents, you are nurturing them. So it's a continuous learning in a way of the activity. Yeah, that one has nothing to do with the learning. It is part of learning.
I'm here for the drama festivals, Makadara sub-county. I've brought my kids here for the performances. Yes. It was hectic in a way, but also fun. You know, dealing with the kids, you have to be patient with them, but also at the same time, a little bit tough. Yes. Yes, they were prepared. We started in time, and though the performances are many, I think we'll finish also in time.
I love them all. I hope they come for me early.
So I've never done drama. This is my first time.
Appropriate expectations, and I wanted to join drama for a different purpose.
Nikiripotia shule ya msingi ya Bidii, mimi ni Consolata Chibalonza na unatazama Runinga ya EBN.
Na mtazamaji, hilo ni swala nzito kabisa. Unapomwona hapo ni mtangazaji wetu amekuwa nyanjani hii leo ili kutuletea habari hizo kamili na ripoti nzuri kuhusiana na maigizo, tamasha ya maigizo ambayo inaendelea wiki hii nzima, naye Chibalonza ambaye atakuwa nawe mwendo wa saa 3. Na tukisonga mbele, mwenyekiti wa shirika la kuwekeza na mikopo la walimu nchini Invest and Grow, Kenneth Keya, amewataka wanachama wa shirika hilo na hata mashirika mengine nchini kuhakikisha kuwa wanaorodhesha wale ambao watanufaika na fedha zao iwapo jambo la dharura huenda likatokea. Kennedy Keya amekiri kuwepo kwa changamoto ya pesa ambazo hubaki kwa shirika hilo kwa muda baada ya mwanachama kuaga ama kupatwa na janga kabla ya kuweka wazi ni akina nani wanafaa kunufaika na pesa hizo. Hata hivyo, amewarai wanachama wote kuwajibikia swala hilo la kuweza kuorodhesha hata hivyo wanufaika wao.
Loan portfolio also increased by 14% due to high uptake in loans arising from the review of our credit policy that enabled our members to access more affordable credit. Total loans, our chief guest, disbursed in the financial year 2023 increased by 3%, that is 262,379,644, whereby it increased to 8.788 billion 977,677 from Kenya shillings 8.526 billion. We have an active chief guest of membership 26,796, out of which 15,569 are FOSA salary earners. We still have a great potential to recruit more members to channel their salaries through FOSA to leverage on a wide range of FOSA products such as the e-loan and empowerment loan. We urge our members and delegates family to help recruit teachers in their respective schools to enable the SACCO achieve its strategic plan of membership growth pillar of 10% per annum. Subsidiary accounts, our chief guest, stands at 18,656 Akiba savings subscribers, 1,448 who are Nyota Ndogo subscribers.
We are trying to come up with new policies aligned to the devolution. We are trying to align our legal legislation to the matching business trend. We want to improve governance. And the only challenge SACCOs are facing and cooperatives generally is only about governance.
Na mtazamaji, tukisonga mbele, maafisa wa polisi kutoka kaunti ya Embu wamenasa zaidi ya kreti 1500 ya pombe bandia kwa jina Gold iliyokuwa imefichwa katika duka la kuuzia maziwa katika soko la Kianjokoma. Hata hivyo, msako huo wa kumtafuta mmiliki wa duka umeanzishwa ili kubaini mmiliki halisi na kuwachukulia hatua za kisheria.
Tunajua ni mbele yetu tuko na bills kadhaa. Jana tulipitisha bill ya Kamweti na hivi karibuni tunakuja kupitisha hii bill yenye inakabiliana na hii pombe sumu.
As we are coming up with bills, for example, we are having a bill of the alcoholism, and we are praying that God is going to give us wisdom so that we can come up with a bill that is going to be of the benefit of the people of this county assembly.
We always had this program. This is the third or the fourth time we are doing this, and we pray that in the assembly that we have peace, and when our leaders come congregating in this building, that they may focus on what is so important.
We are now in the process of processing the alcohol control bill, which is before the House, is awaiting now the second reading. And this bill particularly is meant now to be able now to look at how we are going to treat all those outlets and customers.
Na mtazamaji, ni yote kwa sasa tuliokuandalia majira ya saa 1. Mwendo wa saa 3 utarejelewa na mengi zaidi pamoja na spoti. Usiende mbali, jina langu ni Emmanuel Maro na kutakia usiku mwema. Tupatane hapo kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu.